Alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Wilbrod Kyejjo. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake wa mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tuvuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Wilbrod Kyejjo kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka.
Tunaomba sasa vijana kwa kushirikiana na wale mafundi kuweka mwili juu ya mashine hii ili sasa uteremshwe kaburini. Kwaya.
Wile, Wile, Wile jamani, ndo unaenda kwenye shimo. Wile unaenda, Wile mwanangu. Yesu kijana wangu unakwenda Wile. Yesu tumbo linauma jamani. Wile, Wile ndo unaenda. Jamani, Wile mwanangu. Kijana wangu Wile. Kijana wangu Wile. Kijana wangu Wile. Kijana wangu Wile. Asante Mungu. Asante Mungu. Kujikaza nashindwa. Au, kujikaza nashindwa jamani, nashindwa. Oh, jamani Mungu, asante. Asante Mungu. Haya Mungu, asante. Haya Bwana. Au jamani, hata ujikaza nashindwa. Au au naye. Au. Haya Bwana. Haya. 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 Oh. Wile, ndo unaenda kaburini Wile. Wile ndo unaenda. Jamani. Ewi. Haya jamani, asante Mungu. Asante Mungu. Asante. Haya Bwana. Haya. Wile wangu jamani. Wile. Wile. Haya Bwana. Wile. Tunaenda baba. Haya Wile jamani. Haya Wile. Wile. Haya. Haya Wile. Sikuoni tena Wile jamani. Wile. Haya. Haya Wile. Jamani, unatengeneza nini huko Mungu Baba? Oh, haya jamani, kuna kujikaza nashindwa. Nashindwa jamani. Haya jamani. Haya. Haya. Wile. Asante Mungu. Haya. Ndio Wile unateremka sasa. Yeu jamani.
Nijikazeje jamani, jamani, Wile ndo naenda. Haya Bwana, Wile, haya jamani, Wile. Yesu mwanako, mtoto wangu wewe, Wile, Wile jamani, auwi, asante Mungu, Mungu asante. Haya Bwana, Mungu asante, Mungu asante jamani, Wile, Wile, Wile nakuona hapo kwenye picha Wile. Haya Bwana, haya Wile, haya Wile, haya Wile, haya. Haya sana.
Nimeyasema yasiyofaa, nimeyatenda yasiyofaa, Baba nimekosa. Nimekosa, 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 Baba nimekosa. Nimekosa, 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 Baba nimekosa. Nimeyaona yasiyofaa tena nimesikia yasiyofaa, Baba nimekosa. Nimekosa, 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 Baba nimekosa. Nimekosa, nimekosa, Baba nimekosa. Kwa sababu ya matendo yangu haya, jina lako latukana bure, Baba nimekosa. Nimekosa, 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 Baba nimekosa. Nimekosa, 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 Baba nimekosa.
Wile ndo mwisho hapo sasa. Onoko mtoto wangu Wile jamani, Wile, yaani Wile ndo mwisho hapo.
Asante sana kwaya.
Haya Bwana.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Wilbrod Kyejo, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Tunaomba udongo kidogo tafadhali kwa Nchepe.
Wilbrod Kyejo, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante. Basi wachache kabisa wataweka udongo. Tunamwomba Baba Monsinyo pamoja na Baba Paroko waweze kuweka udongo kwa niaba ya mapadre wengine. Tunaomba sister mmoja asogee pia kwa niaba ya masista. Alafu tuombe wazazi wake, baba na mama. Alafu tuombe kaka zake.
Oh, wile kacha kukumbia teriro kwa maji mzumi. Wewe usinitupie dogo, mimi nikutupie Yesu Maria. Mungu wangu. Yesu wile nakutupia udogo. Wewe ndio umekuja kunitupia jamani.
Naam, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Oh, Mungu wangu. Yesu Kristo.
Basi kwa utaratibu udongo tutakuwa tumeishia hapo.
Haya Bwana.
Orodha mashada ipo ya kutosha. Tunaomba wale mafundi sasa kwa ajili ya kuweza kuweka zile mbao hapa juu au ule mfuniko, alafu mapadre watasimika ule msalaba, tutapamba kaburi kwa mashada. Baada hapo ndipo wale mafundi watasogeza yale mashada na kuweka ile zege. Mafundi tafadhali, tunaomba msogee kwa utaratibu ule wa kufunika hapa juu ili tuweze kupamba kaburi. Tunaomba njia hapo wanapoleta zile mbao au mfuniko waweze kusogea. Bado tupo kwenye ibada. Umevalia kofia, vua kofia yako. Naam, basi nitaomba hivi sasa mapadre kwa ajili ya utaratibu wa sala na kusimika ule msalaba wa mbao, kisha tuweze kupamba kaburi kwa mashada.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Tunaomba lile shada la maua la msalaba, Baba Monsinyo pamoja na Baba Paroko muweze kuweka shada hilo. Wanafanya kazi ya Mungu wetu. Asante sana. Naomba sasa masista wawili kuwakilisha masista wengine. Tunaomba wapewe shada masista wawili wanaowakilisha masista wengine. Baadaye tunaomba wazazi Dr. Wilbrod Kyejo na Mama Lucy Mushi, lile shada liloandikwa sana. Baadaye tuombe kaka James na Ansija na wenzi wenu, shada liloandikwa brother.
Baadaye tunaomba mwakilishi wa aliyesimamia ndoa ya wazazi Engineer Eroneusi Ndunguru, Sophie Ndunguru akiambatana na mume wake wapewe pia shada. Mwakilishi aliyesimamia ndoa ya wazazi Engineer Eroneusi Ndunguru, Sophie Ndunguru akiambatana na mume wake wapewe shada hilo waweze kuliweka. Mabinamu upande wa baba wakiongozwa na Enoki, tunaomba watapewa yale maua ya kuweka pale. Mabinamu upande wa baba wakiongozwa na Enoki, naomba kuna maua watapewa waweke pale. Baadaye tuombe mwakilishi wa babu, Babu Shabani Ansija kutoka upande wa mama mzazi wapewe shada. Naomba pia wakilishi wa jomba upande wa mama kutoka Msaranga wakiongozwa na Bakari, naomba wapewe maua waweze kuweka hapo kaburini. Shangazi, mashangazi wakiongozwa na shangazi Lupakisio ambao wapewe shada. Mashangazi Lupakisio tunaomba wapewe shada. Mwakilishi wa baba mdogo Lusekelo kutoka Kilombero akiwakilishwa na Enoki, tunaomba akabidhiwe shada. Mwakilishi wa baba mdogo Lusekelo kutoka Kilombero apewe shada. Mama wakubwa na wadogo wakiongozwa na mama mkubwa Amina wapewe maua. Mama wakubwa na wadogo wakiongozwa na mama mkubwa Amina wapewe maua. Wakilishi wa baba ubatizo mama Shule, shada liliandikwa John Shule. Wakilishi wa baba ubatizo mama Shule, shada liliandikwa John Shule. Shada ambalo limeandikwa John Shule tunaomba kabidhi basi ambao anawakilisha baba ubatizo. Mwakilishi wa mwajiri Aga Khan Hospital, shada liliandikwa Aga Khan Hospital. Shada liliandikwa Aga Khan Hospital, tunaomba wale wakilishi wa mwajiri kutoka Aga Khan Hospital. Wakati huo pia tuombe wakilishi kutoka Dar es Salaam wakiongozwa na Susan, tunaomba watakabidhiwa maua. Wakilishi kutoka Dar es Salaam wakiongozwa na Susan wakabidhiwe maua. Mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Yohane Maria Vianney ya Moshi wapewe shada. Jumuiya Mtakatifu Maria Vianney ya Moshi wapewe shada. Mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Barnaba Mtume Madale Dar es Salaam wapewe pia shada. Barnaba Mtume Madale Dar es Salaam wakabidhiwe shada. Mwenyekiti wa kijiji Dungi wapewe maua. Mwenyekiti wa kijiji Dungi wapewe maua. Mwakilishi wa majirani Moshi tunaomba pia wapewe maua.
Wanakuja baba, wanajumuiya wako wanakuja baba,
Tunaomba pia mwenyekiti wa kijiji Dungi tumemwomba, mwakilishi wa majirani Moshi, tunaomba apewe maua.
Wanakuja, wanakuja
Kupamba maua wanajumuiya baba wanakuja.
Marafiki waliosoma pamoja chuo kikuu cha tiba Muhimbili, shada lililoandikwa Muhasi class 2018. Marafiki waliosoma pamoja chuo kikuu cha tiba Muhimbili, shada lililoandikwa Muhasi class 2018. Wafuatiwe na marafiki waliosoma pamoja St. Maria Goretti Moshi, watapewa maua, au kama kuna shada waliofika nalo basi sawa, lakini kwa utaratibu ulioko hapo kuna maua. Marafiki waliosoma pamoja St. Maria Goretti Moshi. Wale waliosoma chuo kikuu, shada iliyoandikwa Muhasi class 2018. Maria Goretti wana shada pia, tunaomba muweze kuleta. Marafiki waliosoma pamoja shule ya sekondari Bendel Memorial Moshi, wapewe pia maua walete. Marafiki waliosoma pamoja wakiongozwa na Brenda waweke shada la moyo. Marafiki waliosoma pamoja wakiongozwa na Brenda wataweka lile shada la moyo. Wafuatiwe na marafiki waliosoma pamoja shule ya msingi Sambarai Moshi, nao pia tutaomba waweze kuleta maua. Wale wa Muhasi sasa naomba, nadhani mlikuwa mbali kidogo, lakini naona naweza kusogea kuleta shada hiyo. Wale shule ya msingi Sambarai Moshi tunaomba pia wakabidhiwe maua. Mabinamu upande wa mama ukiongozwa na Rehema wapewe pia maua waweze kuleta. Dada Frida na Wapwa wapewe shada. Muhasi sawa, tunaomba muweze kusogeza shada hilo. Dada Frida na Wapwa wapewe shada. Mwakilishi wa Aga Khan University, shada limeandikwa Forever in Our Hearts. Mwakilishi wa Aga Khan University, asante, tunashukuru. Mwakilishi kutoka hospitali ya Huruma Rombo, kuna shada. Hospitali ya Huruma Rombo wapewe shada. Mwakilishi kutoka hospitali ya Machame Hai, tunaomba pia wapewe shada. Mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo Dodoma, kabidhiwe shada. Wajukuu wa Dr. Kejo na Mama Lucy Kejo wao watajiandaa kwa mishumaa, shada la jumuiya tayari. Jamaa na marafiki ambao watakuwa na mashada, basi tunaomba pia Forever in our memorial from Sambarai yetu, karibu. Inawezekana kwamba haikuwa hapa, lakini tuone kwamba tunaposema jamaa na marafiki kwenye mashada mengine, inawezekana walipokuwa wanaorodhesha hii list, basi ilikuwa pengine hawajajua kama mtakuwa mko na shada. Kwa hivyo kama kuna waombolezaji wengine ambao mmekuja na mashada ambayo pengine ni kutoka kwenye taasisi fulani au mtu binafsi, tunaomba ulete. Lakini hayo mengine yaliyofungwa na hizo banji naomba tusizifungue, kwa sababu haya yote yatatoka ili zege iwekwe. Tunaomba tu hizo hayo mashada yaliyoko hapa ambayo yapo kwenye viti kama ule utaratibu wale wengine tuliotaja, basi jamaa marafiki waweke hayo, lakini hizi banji tusizifungue. Na ile mishumaa pia itajawekwa baadaye mara baada ya kukamilisha zoezi la kuweza kuweka ile zege hapa, wajukuu ndio watakuja kuwasha mishumaa. Jamaa marafiki mlioko karibu hapa, tunaomba waweze kuleta hayo mashada yaliyoko hapo tukamilishe zoezi hili. Tuliomba hizo banji, mtu anaweza akaichukua hivyo vilivyo tu, lakini tusizifungue moja moja kwa sababu zitatolewa.
Apumzike kwa amani.
Amina. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa Katika muda huu tunapoendelea kukamilisha zoezi la kuhifadhi mwili kwa mpendwa na rafiki yetu katika nyumba hii atakayekaa humo mpaka wakati wa ufufuo. Kila mmoja ajisikie kwamba ameshirikishwa kwa upendo, utaratibu wa kuweka udongo, lakini pia mashada. Usiseme mbona kusoma kwenye udongo au kwenye mashada. Ushiriki wako tayari ni uwepo wa kuonyesha tuko pamoja. Wako watu wachache ambao bado wana imani za zamani kwamba wakienda msibani kama wasipoweka udongo hawajazika. Hapana. Kama hata angeweka mmoja wawili, lakini wametuwakilisha wengine. Mapadri, naomba nirudi kwenu.
Tunaukimbilia ulinzi wako.
Mtakatifu wa Mungu,
Apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante kwa kuwa shukrani na tangazo la ukoo limekwisha kutolewa, basi niombe wanafamilia, naamini kwa kadiri ya utaratibu, basi niombe familia, naamini sasa tuombe tu mapadri wabariki mapaji kwa sababu tangazo la familia mmeshaweka sawa. Father, familia unaomba kuna mapaji yameandaliwa, tunaomba uweze kuyabariki